Do you have a wife?
Hivyo tu.
Uko na bibi?
Wife niko naye lakini sasa hata ananisumbua.
Mm.
Nimejaribu kuongea naye akaniambia tu mimi hizo stori zako mimi sizijui.
Mm.
Na mimi sina time ya kuja kwa hospitali.
Mm.
Hata siwezi elewa ni ako kwa nyumba ama ameshaenda.
Mm.
Unajua sasa hiyo wakati nikipata accident hatujapelekana vizuri kwa nyumba.
Hebu stop. Just stop, stop, stop. Nini inaendelea huku?
Wewe unaniita kiwete na mimi ndio mwenye hii nyumba.
Wewe kiwete ni nini wewe?
Mimi ndio mwenye hii nyumba, unaniita kiwete?
Eh, we ni kiwete, hebu toka. Sielewi anything, sielewi. Kelele, hebu toka.
Hey, je.
Toka. Ah. Toka nje. Toka.
Usifanye hivyo, ni mgonjwa.
Toka.
Shida zake na hiyo ugonjwa yake. Ni nani huyu kiwete? Kiwete anakuja pale. Mbona mnaita kiwete? Nini inaendelea hapa? Nini inaendelea huku ndani?
Mnafanyaje bwana?
Wewe kiwete, nini kiwete? Wewe, nini inaendelea huku ndani? Mimi ni nani? Huyu ni nani wewe?
Please,
Stop. Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Mimi mlikuwa mnanileta huku kufanya nini?
Hebu ngoja wewe, hebu nyamaza.
Hebu mtulie, mtulie.
Hii ni family issues. Nyamaza.
Mtulie.
Nini inaendelea hapa? Huyu ni nani?
Tafadhalini.
Can you just stop?
Mtulie.
Huyu ni nani? Who's this?
Alikuwa bwanangu.
Hey, daktari mambo.
Hi, I'm good.
Hi, how are you? Hey, niaje?
Poa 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 poa.
Uko fiti? Wewe ndio Emmanuel?
Niko sawa. Ah, mimi ndio Emmanuel.
Okay.
Yeah.
Yeah, so mm-hmm.
Daktari, thanks sana. Huyu alinipigia simu akaniambia kwa hosi nikuje nimuone.
Mm-hmm.
Hata sikuwa najua huku, at least nimeuliza ulizia nikafika.
Yeah.
Okay.
Mm-hmm.
So umekuwa naye for how long huku?
It's been quite a long stay. Alikuja January, mid-January, right? Mr. Emmanuel, yeah,
Yeah.
Mid January.
January, yeah.
Okay.
But then amekaa na sisi, alikuja actually aliletwa na well, actually walimpata njiani because alikuwa unconscious akiletwa because he had had an accident.
Okay. Mhm.
By the time alikuwa na recover, there was no one.
Mhm.
So tumeshinda na yeye, alipata spinal, okay, akiingia alikuwa na injury kwa spine.
Mm. Mhm. Kwa spine pia?
Yeah. And then actually right now vitu anaweza fanya ni kidogo kidogo, is not fully dependent on lazima asaidiwe.
Okay. Mm. Okay.
Sawa?
Yeah.
Yeah. So hata kama unamchukua, kuna ile mafunzo nimempatia ya exercises kidogo kidogo, si unazikumbuka Emmanuel?
Mm. Mm. Naona hadi mguu.
Mm-hmm. Alikuwa na fracture hapa
Nakumbuka kidogo.
Alikuwa na fracture.
but yeah, but imeheal.
Mm.
Okay.
Imeheal. So hii mguu hatuwezi acha iende ikifanya activities sana.
Mm. Mm.
Si nimekueleza Emmanuel,
Okay.
Eh,
activities anafaa kufanya ni kidogo kidogo ndo at least mwili kuwe active, sawa?
Mm. Okay.
Yeah, and then kuna dawa nimempatia atakuwa na meza, si tumeelewana?
Mm.
tumeelewana.
Hakuna kuacha dawa, si ndio?
Yeah.
Yeah, and then utamrudisha clinic.
Mm. Tambulisha clinic.
Sawa? After one week, make sure umemleta clinic, okay?
Mm. Okay.
Yeah, and then healthy foods.
Mm.
Sawa?
Mm.
Yeah, you will be okay, Mr. Emmanuel. Sawa?
Okay.
Yeah.
So mi nimeappreciate sana.
Mm-hmm.
Wacha tuone, tuende tuone venye atakuwa na nitakuwa nakuja kuku-update.
Yeah. Yeah, he'll be fine. Though sometimes he gets a bit emotional, but he'll be fine.
Mm. Mm. Okay. You are still feeling pain, bro?
He'll be fine.
No, I'm not feeling too much pain.
Mm.
Wamenishughulikia.
Mm.
Although kufika hapo najua sikuwa najielewa, lakini saa hii wamenishughulikia, naona niko sawa at least.
Mm. Okay. Na huku hapa ndani maisha imekuwaje?
Hapa ndani maisha nimeona this is the best hospital by the way, kwa sababu wamenitreat vizuri,
Okay. Wamekutreat vizuri? Mm.
Oh,
Naona hata environment is so clean and in fact I love the place actually, honestly.
chakula siwezi lalamika.
oh, thank you, thank you, thank you.
Yeah. Yeah. Okay.
Yes. So,
So wacha tuone venye itakuwa daktari, nitaku update, nitakuwa nakuja nimwambie venye ana feel, anaendelea.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Okay.
Okay, no problem. Mr. Emmanuel, tafadhali, in case of any problem,
yes.
Mm.
see you have the hospital number.
Yeah.
Unaikumbuka?
Ah, nakumbuka, nakumbuka.
Just make a call na tutashughulika, sawa?
Yes.
Okay, you have a good stay at home.
What really happened? Like nini ili happen ukajipata hapo?
Unajua hiyo wakati, unajua mimi ni ama government employee, tunafanya na county government hapa kazi.
Mhm.
So hiyo wakati ilikuwa by 6 hivi
Mhm. 6 jioni.
jioni jioni.
Mm.
So nilikuwa natoka job.
Mhm.
Nikakuja nikapita Mombasa Road, kukuja kuingia hapa Shalom, I think unajua hapo kwa hiyo tunnel hapo hivyo.
Mhm. Hapo kwa tunnel.
Yeah.
Okay.
So unajua hapo tunakuanga na so many roads zinakuja kumeet hapo.
Mhm. Mm.
So wakati nilikuwa naenda na cross kuja side ya huku, the right hand side huku, kuna trailer ya mchanga ilikuwa inaingia. So wakati iliingia, kumbe nilikuwa nimemess, niko the wrong hand side. So kwa hiyo wakati tu nikaona tu lori tu ilinichukua, hata na sikujua what went wrong there, yani hata sielewi, nikajipata tu niko kwa hiyo hospitali.
What happened?
Unaona?
So ulikuwa umepoteza ufahamu.
Nilipoteza ufahamu, nilikuja kujigundua nikiwa hapa, hata sikuwa najua nilifika aje hapa.
Yeah, actually amekuja kujigundua like after
Yeah.
Na watu wa family wamekuja kukuona ama juu sioni mtu yoyote wa family?
one day.
Ni mamangu tu nimeongea naye, lakini sasa unajua nashughulika na mambo ya kunilipia bill. Si unaona? Gari ndio hii nimeipeleka kwa garage, hata sijui inaendelea, hata sijui uko iko namna gani. Mamangu ndio nimejaribu kuongea naye, anapambana na mambo ya kunitafutia pesa kidogo ya bill nini, kwa sababu najua mshahara hata sikuwa nimelipwa. So ni hivyo tu.
So do you have a wife? Uko na baby?
Wife niko naye, lakini sasa hata ananisumbua. Nimejaribu kuongea naye akaniambia tu mimi hizo stori zako mimi sisijui, na mimi sina time ya kuja kwa hospitali. Hata siwezi elewa ni hako kwa nyumba ama ameshaenda. Unajua sasa hiyo wakati nikipata accident hatujapelekana vizuri kwa nyumba, tuko na mvutano mvutano kidogo, kuna venye niheshimu kama bwana yake. So mambo imekuwa ngumu sana.
So hajakuja hizi 6 months zote, hajakam usiku kuona?
Achakanyaka hapa, achakanyaka hapa. Nimejaribu kumpigia simu, ananiambia hii story hataki kujua hii story, hana haja nayo.
Okay.
Yani
Na ulikuja ulinijua aje?
wewe unajua huwa nakuona pale nini YouTube, na ndio maana niliona tu wewe unaweza nisaidia, na kuna namba yako hata inakuanga pale YouTube, nikachukua hiyo namba
Okay. Yeah. Ukanipigia.
tukiwa na huyu daktari pale nini, yani hata sikuwa nachelewa hiyo wakati, lakini nilikuwa na case tu ni wewe chef.
Okay.
Yes.
So it's okay, nishakuja. Wacha tuende home tuone itakuwaje. But nime appreciate daktari amekulinda vizuri na at least naona uko almost ku recover.
Niko na recover, si mbaya.
Okay. So daktari, thanks sana.
Thank you so much for helping.
Thank you, thank you.
Aya, have a good one.
Okay.
Ushinde poa, Emmanuel.
Thank you, thank you.
Okay, bye bye.
Okay, thanks so much.
Bye bye.
Okay. Hapa itakuwa noma kidogo kidogo tu. Okay. We. Emmanuel, sasa wacha tuende parking.
Yeah.
Tuone kama utaingia kwa gari, sijui utaingia aje.
Na siwezi pata maji mahali nikunywe.
Inakubaia, haina shida.
Okay.
Kubaia maji.
Sawa.
Si tuende hivyo parking.